Uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Jehova Baba, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Yawe, uinuliwe Dadi, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Yawe, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Dadi, uinuliwe Yawe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Yesu, uinuliwe wewe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe wewe, uinuliwe Yawe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Si vibaya kupendelewa na Mungu, si vibaya kuinuliwa, sio vibaya kupatiwa jina mpya, sio vibaya, ni haki yetu, ni haki yetu watumishi wa Mungu, ni haki yetu wanaodumu Sayuni. Anasema yu Zerubabel, ijawapo nguvu zako ni kidogo, lakini umehifadhi neno langu kwa kinywa, umesema Kristo ni Bwana, umesema Mungu yuko, atakuitika.
Na atakufanyia jambo. Alipotoka asubuhi, haleluya, asubuhi akamwambia toka, njoo hapa na ukuje na mtu mwingine, na wewe kuja. Walikuwa watu wawili, wanaume wawili. Huyu ndiye Sauli. Wakawa wamekuja watu wawili. Akamwambia mmoja, we enda, lakini sisemi uwe wa kwenda, usiwe unasahaulika. Akaenda, enda hivi. Akachukua chupa ya mafuta akamwaga juu yake, akamwambia, ukitoka kwangu leo, ukitoka kwangu leo, ninyi mkitoka kwangu leo, hawa wawili mkitoka kwangu leo, leo mkitoka kwangu, punda zilizopotea zipatikane, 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 zipatikane kwa jina la Yesu. Pokeeni hizo punda, pokeeni hizo punda, pokea. God has anointed you from today to make it in the name of Jesus. God has anointed you, young man, to make it. Na achilia mafuta juu ya kichwa chako. As it happened, let it happen to you. In the name of Jesus. Ifanyike kwako. Ifanyike kwako. Maisha yako ibadilike. Kama ulikuwa unatafuta punda, ulikuwa unatafuta maisha.
Oh Jesus. Bwana akutengenezee njia. Bwana akutangulie. Mungu wangu akutangulie. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu abariki mtu. Mungu akukumbuke. Baba, Mungu akukumbuke. Mungu akubariki. Thank you. In the name of Jesus. Mungu akutengenezee njia. Mungu akufungulie mlango. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke mama. Mungu akukumbuke. Thank you. Thank you for the anointing, my father. Thank you. Kuna mtu Mungu atakumbuka leo. Kuna mtu Mungu atakumbuka leo. Kuna mtu Mungu atakumbuka leo. Nikiomba niliona nikishika watu mkono. Wanalia wako chini na washika mikono hivi. Kaona ni kama nashika mtu mkono. I wish naweza shika mkono wa mtu wa kiroho. Naweza shika mkono wa mtu nimtoe huko. In the spirit uweze kutoka huko. Kwa sababu kuna watu wamezunguka. But God will do something into your life.
Akamwambia ukitoka kwangu, there is power in the name of God. There is power in the word of God. Great men and women are made by words, inspired by God through his servants. I pray today that your life may turn. Umwamini tu, ijawapo safari inaweza kuwa ni mbali. Psalms 126 inasema, when finally the captivity of Israel was taken away, they were like them that were dreaming. Yani naomba tu neno la Bwana litoe mtu pahali. Kuna wakati wa kuchekwa katika kuamini Bwana. Kuna wakati wa kusema Bwana asifiwe ni kama unachekwa, lakini kuna kipindi cha Mungu kuonekana katika maisha yako. Naomba kupatikane masaa hayo. Naomba kwa maisha ya mtu kwamba umefuata Mungu na umemwamini siku hizo zote. Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Bwana akumbuke mtu. Bwana akumbuke mtu. Bwana akumbuke mtu. Naomba nishike mkono wa mtu wa kiroho niweze kutoa mtu hapo. Hao watu niliona, hao watu niliona tu katika spirit, useme Bwana nikumbuke leo. Bwana nikumbuke niweze kutoka. Bwana nikumbuke niweze kutoka. Niweze kutoka katika hali hiyo. Niweze kutoka katika hali hiyo. Niweze kutoka katika hali hiyo. Bwana akutoe katika hali hiyo. Bwana akufungue katika hali hiyo. Bwana akufungue kutoka hali hiyo. Bwana ama Bwana akufungue. Bwana ama Bwana akufungue. Bwana atoe mtu katika hali hiyo. Bwana akutoe katika hiyo hali. Bwana wangu akukumbuke. Jehova akutoe kwa hiyo hali. Bwana akutoe kwa hiyo hali. Oh Jehova unaweza. I know you are mighty Lord. Ukatoe mtu kwa hiyo hali. Ukakumbuka mtu kwa hiyo hali. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Huyo mtu niliona usiku sauti yake ikalia. Naomba leo ukamtoe. Oh, nikashike mkono huyo mtu akatoke kwa hiyo shimo, akatoke na nyumba yake, akatoke na ukoo wake. In the name of Jesus. Oh, alikuwa arudi na aibu. Huyu mtu anaitwa Sauli. Maandiko inasema alikuwa mrefu, alikuwa na umbo zuri, alikuwa mtu anaonekana vizuri, lakini alikuwa hana kitu. Alikuwa arudi nyumbani, arudi kama a failure. You are not going to be a failure. You are not going to be a failure because you made the pass. Kwa sababu ya kuja mlimani wa Bwana, you are not going to be a failure. In the name of Jesus, I declare from today, you are not going to be a failure. Hautarudi na aibu, hautarudi na aibu, hautarudi na aibu, hautamaliza na aibu, haumalizi na aibu. Mama, haumalizi na aibu, haumalizi na aibu, haumalizi na aibu, hautamaliza na aibu. Kuna mkate wako uko na jina lako, hautakuliwa na mtu. Mkate wako uko, chakula yako iko, mavazi yako yako, vitu vyako viko. Kama zilifishwa, nimekuja kukuambia tumwamini Bwana, tumwamini Jehova, vitu zako ziko. Shetani ndiye alilalia mtoto wake akakufa, wako hajakufa. Shetani ndiye alilalia mtoto, mtoto wa shetani ndiye amelalia, alilalia akakufa, akachukua wako na kuregeshea destiny yako. In the mighty name of Jesus, may you go back to your destiny in the name of Jesus. Kuna watu wamekwama, ni watu wakubwa, ni watu wa kujenga nyumba zao, ni watu wa kuinua uchumi, ni watu wa kufa. Wengine ninyi ndiyo taa ya nyumba zenu, na ndiyo Bwana akukutuma leo nikwambie kwamba wewe umekaa Sayuni, wewe umekaa Sayuni, hautapoteza, hautapoteza, hautapoteza. Waliambiwa na Musa, Bwana amenituma, ikaonekana ni kama ni uongo. Wengine waliambiwa umeokoka, Mungu anaenda kukuonekania. Wengine waliambiwa kwamba this is the year of increase 2018. Oh, hatutakuwa waongo. God is going to increase you in the mighty name of Jesus. May the word of God be fulfilled. Umekaa ukingojea, nasema itimie.
Hauna nguvu nyingi, lakini umehifadhi neno la Bwana. Akaambia Jeremiah 35, watu hawa ijawapo wamenikosea, lakini wamehifadhi jina langu, naliona jina langu liko ndani yao. Jina langu Jehova liko ndani ya watu hao. Wewe mmehifadhi jina la Bwana, ninyi mmehifadhi jina la Bwana. Umehifadhi kusema Mungu yuko. Bwana atasimama na wewe. Nimetumwa kudina spirit yako, nikusongesha hapo. Bwana anasema hautalia tena, kilio kifike mwisho. Nasikia vile huyu analia, utasikia kicheka, kwa sababu Mungu hubadilisha. Kilio kikiondoka, kicheko kinaingia. Naondoa kilio, naachilia kicheko. Binti, naachilia kicheko. I turn it now in the name of Jesus. Nasikia roho inasema no. I say yes. I say yes. You shall walk to your freedom in the name of Jesus. Those who wait upon God. Wale mmekaa mkisema Yesu ni Bwana, Mungu ameniambia usibadilishe, usibadilishe, usibadilishe. Yeye ni mlima usiobadilika. Yeye ni Jehova, ni Mungu wa uwezo. Akisema amesema. Ijawapo ameweza kakawia. Maandiko inasema kwamba at the appointed time all things are beautiful. I pray it be now. Napenda vile mheshimiwa amesema. Amesema it is now and it is now. Nami nasema it is now and it is now. It's enough, it's enough. Kuzunguka milima imetosha. Na masaa watu walizunguka milima, wanazaana wakizunguka milima. Watu wamezunguka. Baba yako anafanya kazi, anarudi nyumbani, hakujenga kanyumba, hakuacha ploti. Nao unakuja unafanya vibarua, unazeeka, unaishi kwa nyumba za watu, unatoka unaenda. Watoto wako ndio hao, wako hostel. Wakitoka hostel wataanza kukomboa. Nasema ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ifike pahali Bwana aseme enough is enough. Mark chapter 4 verse 35, maandiko inasema, and Jesus commanded them that they may enter into the ship. And when they entered the ship, wakaingia ile merikebu. Wakaingia merikebu. Wakaanza safari kwa sababu Yesu ndiye amewaambia. Lakini katikati ya safari, maandiko inasema katikati ya safari kukatokezea dhoruba. Katikati ya safari kukatokezea mambo mengi na changamoto. Kukatokezea mambo. Wakajaribu kwa mbinu, wakajaribu kwa nguvu zao, wakajaribu kwa mawazo yao, wakajaribu kwa mawazo yao. Lakini maandiko inasema kwamba ikafika masaa walipojua wako na Yesu, wakamuita. Naomba leo tumuite Yesu. Atasimamisha dhoruba. Atasimamisha dhoruba. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Atavumisha dhoruba. Yeye ni Mungu. Anaweza. Ana nguvu. Ana mamlaka. Wewe umekaa ukimwamini, umemtaja kwa maisha yako, usione ugumu. There's a day jua litaamka, liangalie upande wako, na halitakuondokea. Kuna siku jua litakuangazia, likumulike na halitaondoka. Naomba hiyo siku ikuwe ni sasa kwa jina la Yesu Kristo. Naomba hicho kipindi kikuwe ni sasa. Naomba hicho kipindi kikuwe ni sasa. Kwa nini mtu amwamini Mungu? Kwa sababu hakuna ajuae kama Mungu. Mwanadamu anaweza kupatia ahadi, lakini pia naye hana hakika ya kesho.
Call you holy, holy. Oh, we call you holy, holy. Yeah, we call you holy, holy. Yeah, Jehovah, holy, holy. Yeah, we call holy, holy is your name. We call you holy, holy. Oh, we call you Jehovah, holy is your name. We call you holy, holy. Jehovah, you are holy is your name.
Naitwa nani?
Naitwa Moses.
Moses.
Yeah.
Kuna nini?
Kenye nilikuwa sina amani.
Yeah?
Nilikuwa sina amani.
Ulikuwa huna amani. Alafu
Sasa venye umenigusa nimesikia kuna yani kuna roho, kuna nini mingi.
yeah? Nimekugusa ukasikia roho fulani. Roho mzuri ama mbaya?
Mzuri.
Roho mzuri akakuja kwako. Unafanya kazi gani Moses?
Fanya kazi ya engineering.
Engineering. What engineering?
Kitu kama construction hivi. Mjengo mjengo.
Oh, building engineering.
Yeah.
Sasa ni nini hiyo? Nikasikia nikiomba, nikasikia maneno, nikasikia limitation. Nani alikutupia maneno mazito?
Kuna mtu tulikuwa tufanya kazi na yeye. Tukakorofishana kikazi.
Mkakorofishana kazi. Akakwambiaje?
Kaniambia nitamjua yeye nani.
Oh, mtamjua yeye ni nani? Ukamwambia nini na wewe?
Kamwambia naye atajua Mungu wangu, maana hakuna kitu kisichokuwa na mwisho.
Any effect from that day?
Iko.
What is the effect?
Kazi ilianza kuyumba yumba.
Unasikia kazi ikaanza kuyumba yumba. Last Wednesday ulisikia roho ikisema si bure tulilala njaa. Si bure tulilala njaa. So the problem ile tuko nao ni kwamba many of you are good at canceling words, but mere words cannot work. Mungu alikuwa na uwezo wa kusema ninyi, wewe shetani hauna uwezo. Lakini maandiko inasema he had to cancel. Jesus the Son of God was to be born, akuje aende kwa msalaba, akufe, abebe dhambi zetu. Akibeba dhambi zetu, hapo ndipo ule uchungu. Sasa ule mtu ukisikia akikwambia utajua na utaona alienda extra mile. Hamkumalizania hapo tu. Yeye alienda extra mile. Lakini wewe labda ulienda tu kwa maombi na haukufanya kitu. Are we together? Kama Mungu anapenda Abrahamu, kwa nini aitishe Abrahamu? Wewe unataka kuwa kama Abrahamu. Abrahamu aliambiwa namna gani? Nichukulie ndama wa miaka 3, mbuzi wa laini hii, kila kitu kikatangazwa. Tena maandiko inasema alipochukua wale wanyama akakatakata, Mungu akakawia kukuja kwa sababu alikuwa anataka kupima his patience. Ni mzee, nyama amekatakata na Mungu akuji, mpaka akachoka, akawa anazilalia kwa sababu ndege wanataka kuja. Lakini maandiko inasema ilipofika masaa ya jioni Akakuja akakala zile nyama. Kwa nini unaona mambo haya? Mungu anataka kuweka uchungu anaposema Abrahamu rafiki yangu, because he's righteous God, inakuwa ni kweli, ni kweli, si hivi tu. Nimeondoa hayo maneno. Wewe uliyenena maneno juu yake, nimekufanya mtu mdogo. Wewe ni mtu mdogo. Wewe ni mtu mdogo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ni mdogo. Kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yake hayana uwezo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kutoka leo, maneno yake hayana uwezo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mengi. Yeah. Amen. Pigia Bwana makofi mengi. Yesu ni mwema. From now you are free. Wacha nikwambie ukweli, enda utafute kitu kwa njia zako. Yeah? Useme najua walifanya ibada lakini nimejipelekea ibada. Amen. There is no way about that. Some of these things are real. Unasikia unasema kwamba tangia saa hizo kazi endi. Kwa nini nimekuuliza kazi? What do you do? Ningekuuliza are you married or something, kwa sababu nimeelekezwa kwa kazi. Because hiyo ndio iko na sijui. Unanielewa? Because nilikwambia tangia mwanzo we do not know everything. But tukija katika mchanganyiko wa roho, ninaingia. Ni kama nanunua SIM card ya Safaricom, naingia Safaricom. Nimenunua Telcom juzi. Sasa naweza nikaingia Telcom nikakupigia. Lakini kabla ya hivyo singeweza kuaccess na Telcom. Sasa niko na hiyo Telcom, naweza nikaingia kwa Telcom nikapigia mtu huyo. Sasa nimeingia kwa Safaricom, nimeingia kwa mtandao wa Mungu. Wewe naye ukiwa kwa mtandao wa Mungu tunaanza kuwasiliana huko ndani rahisi sana. It becomes so easy.
Call you holy, holy. Oh, we call you holy, holy. Yeah, we call you holy, holy. Yeah, Jehovah, holy, holy. Yeah, we call holy, holy is your name. We call you holy, holy. Oh, we call you Jehovah, holy is your name. We call you holy, holy. Jehovah, you are holy is your name.
What are your names? Kefa. Oh, what is it that you are to pray for?
I was out of the country for almost 3 years.
Almost 3 years.
Yes, came last year.
Oh, thank you.
And unfortunately, things were not good when I arrived.
When you came back to
Yes, my investment and everything. It's like watu walikuwa na sema kikwetu ni mtu wa Mombasa anafunga breaks.
wakakufungia breaks. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Qatar.
Oh, Qatar.
Yes.
Ulikuwa for 3 years.
Yeah.
Sasa ukikuja things are not working.
Nikakuja, so I wanted to ni change job. Nikawa kule nimemaliza, nimepata job zingine tatu. Then I came here nifanye biashara kidogo, nisome, alafu nirudi. But unfortunately hakuna kitu. So nikabidi nikainvest, zikakunywa maji and another cousin of mine kwangu ni Mombasa Mkomani, so akani host Athi River.
Pesa zimekwisha.
So nimekuwa hivyo, natafuta job ya huku, naenda interview, niko na mtoto mmoja, I'm not married.
Are you married? Unajua nowadays unasikia hiyo maisha. Ana mtoto mmoja na hajaoa. Unaona vile maisha yanakuwa siku hizi.
Anasema ako na mtoto. It happens. It's good to acknowledge that because seems you have a responsibility. So after spiritual consultation, ukaona inastahili.
Yeah, it has taken me several times because I've been since October to October, that is 1 year. I've been doing things lakini haziendi, na kila wakati unakuta ninaota vitu ambazo zinafanyika, naona kitu na inafanyika. Recently ndo nikuje,
Unaota nini?
Like recently nilikuwa ninahudumia mtu, nimeenda nyumbani.
No?
People were against my brother. My brother is a pastor, mdogo wangu.
Oh.
So nikawa kuna, first of all nilikuwa sokoni. So I saw two boys, I know them, but I don't know their names because interact sana nikienda nyumbani na watu sana, yani ni village, kwa ile village that's Kwale.
Ni watu wa nyumbani. Yeah.
Then mmoja akanitupia kisu. Kabla nitupia akaniambia, we said this guy we are going to kill him. Kwa nini yako hapa na anaendelea, you know, why is he alive?
Yeah.
So akatupa kisu, nikafanya hivi, ikapita ikadunga the other side kwa ukuta.
Yeah.
Akatoa kisu nyingine akataka kuja kunidunga. Kidogo nikaona nimebadilika, niko mahali ni kama kwa kanisa, natapika ni kama vitu maini.
Ah.
Ninalia. Then nikawa nauliza Mungu, kwa nini ni mimi? Kwani and my life God umenipatia nafasi, kwa nini we ni mimi watu wananionea? What have I done to people that wanikimbize mimi? Hiyo. So a friend, ni mshirika wako hapa. So akaniambia, we shared. So akaniambia, no, I don't know, hayuko.
Ako hapa.
Akuja na mimi. Maybe ako kazini.
Maandiko inasema hivi: if you faint in the day of adversity, your strength is little. Yeah? Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni kidogo. Wanaweza wakakuzidi. Unanielewa? Lakini ukija kwa Bwana, ndio anasema palipo wawili watatu, palipo wawili watatu, na wapokonya hiyo kisu, na wapokonya, na wapokonya waliosimama kwa anga yako.
Out!
In the name of Jesus.
Out in the name of Jesus. Tokeni kwa anga yake. Tokeni. In the name of Jesus. Somebody say fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
I thank you. Hautawaona tena. Nimekuregeshea chochote walikupokonya kwa jina la Yesu Kristo. Ninakupa makali, ninakupa upanga kwa mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. I restore whatever the devil has taken away from you. From today, I place you on a rock, that the rock, rock, indispensable rock, indispensable rock, na kukanyagisha jiwe ambalo halitingiki. Whatever you shall build from today, it will be from one glory to the other in the name of Jesus. Pigia Bwana makofi mengi. I bless you in the name of Jesus. Leo Mungu ananiongelesha mambo mengi sana. And I thank him for that. Listen to me because this is important. Rarely does God tell me about this, but as scripture comes, Deuteronomy 8. When all these things are done, Deuteronomy 8 verse 10, don't forget. God is going to bless you.
God is going to restore you. Don't forget him. Na wale wanajua nikisema hivyo, hiyo statement isitoke kwako. Isitoke kwako. Please, isitoke kwako. It's not for my own benefit, it's for your own benefit. Don't forget God will have done this for you. Please do it. Na kuombea usisahau, sababu nimeletewa saa hii. Because God has no doubt. Aliwaambia, ambia watu hawa, tell them that their flocks are going to multiply, they are going to expand, A, B, C, D, but tell them, caution them. In fact, God is cautioning you in advance because He's a Lord. You have to magnify Him, not only in my presence, lakini kule utaenda, hata ukirudi Qatar, remember that. Let me walk with you for some time. Wednesday will be here, no worries. I mean, even when you move out of the country, let me have a track of you. Not that I want to monitor you for any good reason, for any inquisitive reason. You know, it's not finances. But at least I'm more concerned with the success of your spirit. Mungu akubariki. Where is the mother of the child? Ako kwao.
Yeah.
How big is the child?
She is turning 5 next year.
Standard 5.
No, anaturn miaka 5.
5 years.
Yeah.
Miaka 5.
Yeah.
Oh, sasa wewe ndio uko naye?
Tarehe ako na mama lakini watu namchukua na kaa naye pia kwa sababu vile walipeleka.
Eh.
Si kwa kupenda kwangu, pastor.
No, si vibaya, hujakosea. Hata mimi sioni kama naweza achilia mtoto.
Kijana anaitwa David.
Yeah?
Anaitwa David.
David.
Yes.
Yeah. Hukuachilia David. Wow, what's the way forward? She married again?
I can't know because I came back nikajaribu kumconsole as arudi, but I don't know.
Arudi.
So mi nikaamua tu and I just said okay.
You said it's okay.
Yeah.
Kisikia mwanaume akisema okay, wanakufaka kindani ndani.
Call you holy, holy. Oh, we call you holy, holy. Yeah, we call you holy, holy. Yeah, Jehovah, holy, holy. Yeah, we call holy, holy is your name. We call you holy, holy. Oh, we call you Jehovah, holy is your name. We call you holy, holy. Jehovah, you are holy, is your name. We call you.
In the name of Jesus, go and make it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Napigana na multitude. Nasikia multitude. Multitude. Ah, ni wengi. Mko wengi. Mko wengi mnaomtafuta. Mko wengi. Ah. Mko wengi. Wengi ni ngapi? Wengi ni wangapi? 10. Only 10. In the name of Jesus. Be broken. Hapa hata hamsikii ni moto. Yeah? Hamsikii hapa ni moto. Mko 10. Yeah? Kazi gani? Kazi gani? Yeah? Asiendelee. Nami nimetumwa mtu aendelee. Aendelee. Huyo ni mkono wa kuendelea. Naachilia baraka zako. Naachilia uendelee. Eh? Amwendi?
Sema moto. Amsemi. Hataki kusikia moto. Ya? Naharibu madhabahu yenu. Naharibu madhabahu yenu. Nimesema moto. Hata ule wa ndani namuongelesha moto. Fire in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Die. Hakuna kuhangaika. Hakuna kuhangaika. Loose. Tokeni kwa anga yake. Loose the body. Loose her spirit. I command you now. Loose her body. Loose her spirit. Loose her finances. Right now. In the name of Jesus. Magonjwa, maradhi yameondoka. Fungua kifua chake. Fungua yote. Fungua yote. Fungua yote. Pahali yote mliweka. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Kutoka leo utalala kama katoto kadogo. Give glory to Jesus. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Yawe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Yawe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo,